Niliwaambia vikao viliisha. Saa hizi ukiona boma inafanya kikao, ukiona boma inafanya kikao, hiyo boma hata ni ya kale sana. Ukiona inafanya kikao saa hizi, vikao viliisha. Chenye kibakia ni hizi mitandao, ndio tunaambiana huku kwa mitandao kila kitu. Huku kwa mitandao tu ndio tunaambiana. Lakini mambo ya vikao kule nyumbani ilikuwa vinafanya ni wazee kilisha. Manake kazi za hapo karibu karibu shambani, kulima, kwenda kuwinda, kwenda kukusanya matunda ya msituni ziliisha. Saa hizi ni kazi za kwenda town mbali. Sasa utafanya kikao na mtu na ako Mombasa, ako Dar es Salaam, ako huko DRC, utafanya kikao na yeye vipi? Na yeye ako kule akitafuta pesa, akiacha kidogo pesa siku zinakatwa. Yeye ni simu sasa na mitandao ndio tunaambiana kwa mitandao. Chenye wakifahamu, wale wanakifahamu wanafanya wenye wanakifahamu wajue. Manake chenye unakifahamu mimi sikifahamu, na chenye mimi nakifahamu wewe ukifahamu. Tunaambiana kwa mitandao. Wewe mzazi ukiwa hapo nyumbani, ukiwa na mtoto wako ukianza kumlea akiwa mdogo, saa hizi hii ni karne ya 21. Vikao viliisha. Ni uhakikishe mtoto wangu akiwa mdogo kitambo kuponyoka kwa mikono yako, umekaa naye vikao vya kutosha. Manake siku ameenda kuanza kufanya kazi, itakuwa ni ngumu kumuona. Hata kama ni hela atakuwa anakutumania tu kwa simu. Haumuoni tena, vikao viliisha. Ni umwambie mtoto wako kwa simu. Mzazi hakikisha umejitolea. Mzazi ndio mwalimu mkubwa kwa mtoto, wacha mwalimu wa shuleni. Manake mzazi ndio anakaa masaa mengi na mwanae. Mwambie mwanao kila jambo nzuri. Usimwambie tu kimtendekeza, atatoka nje atapatana dunia imemkodolea macho. Huko walimwengu wanakufundisha, na akianza kufundisha walimwengu sio mchezo. Walimwengu kufundisha kwa kila njia, hata kukuweka tairi mpaka usikie. Ufundishe mtoto wako, usimtetee wakati anafanya maovu akiwa mdogo. Mwambie mtoto wangu, hili ni ovu umelifanya na hufai kufanya hivi. Hata kama ni kumpeleka kwa vituo vya serikali, mpeleke, usimtetee ndio anyoke akiwa mbichi. Lakini ashakuwa mkubwa anatoka kwako, hata nyoka. Manake umwambie ukweli, manake afanya makosa mtoto wako unamtetea, anafanya makosa huko apura wenzake na mawe unamtetea. Kumbuka hizi tabia unaziona mtu akiwa mzima, zingine zao nyingi huanza akiwa mdogo. Wakati una mtoto anapura mwenzake mawe na anakimbia na kuja nyumbani na ashamtoa damu, hiyo anaendelea nini? Hiyo ni tabia ya ujambazi, unafaa uikemee hiyo tabia mtoto akiwa mdogo. Mzazi deal na mtoto wako wakati akiwa mdogo. Akitoka kwa maisha yako, mikono yako tu, akienda kutafuta kazi town, awe tayari ushamaliza fungu lako la kumwelekeza. Huko kwingine atakuwa tayari vizuri kuweza kuelekezwa na dunia na walimwengu. Kushirikiana na wenzake itakuwa vizuri na itakuwa sawa. Mzazi, usitetee mtoto wako akifanya maovu. Mzazi, mtoto wako akifanya ni umwambie hii si vizuri kabisa, peupe kabisa, umwambie kila kitu mzazi.